Baba na Mungu wetu Mfalme, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu tena Bwana, katika alfajiri ya leo Bwana, imependeza mbele zako Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana tuendelee kuwepo. Tunakushukuru sana kwa sababu ya nafasi hii. Asante kwa sababu ya uhai, asante kwa sababu ya kila kitu. Mungu mwenye haki, tumekuja tena mbele zako Bwana katika wakati, saa, dakika na majira haya, Mungu mtakatifu, tukiomba neema yako kwamba iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukazungumze nasi, ukaendelee Bwana kutupa kuelewa kile ambacho nataka tuelewe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu unazungumza nasi kwa utukufu wako. Ninasimama kinyume na kila mpango wote na mikakati ya adui ibilisi kwa jina la Yesu. Haina nafasi wala mamlaka yoyote ile katika jina la Yesu. Lakini Bwana, uwepo wako na utamalaki mahali hapa kwa utukufu wako, e Bwana, katika jina lenye nguvu na thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba, tunakushukuru kwa kuwa unafanya kwa utukufu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mtumishi wa Bwana, tukapate kuendelea pale mahali ambako tuliishia tunapokikamilisha ama tunapokimaliza kipengele au kanuni ya tatu ambayo Yesu anasema ufalme wako uje, kwamba anatuagiza au anatuambia tuombe namna hiyo kwamba ufalme wa Mungu uje juu yetu, manake atutawale, tutafute kutawaliwa na yeye. Tumalize hicho kipengele au hiyo kanuni, na tutasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeona hapo nyuma, lakini kwa sasa naomba tuendelee mbele kidogo. Naomba tusome kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46. Kuna jambo la kuona hapa, lakini kabla sijasema hiyo niseme hivi kwamba Mungu anahitaji kutupatia maelekezo kwenye kila hatua. Jambo ambalo nataka sana ulifahamu ni hili kwamba serving God is not about preaching. Serving God is not about preaching. Serving God is not about singing. Serving God is not about prophesying. Serving God is not about apostolic, but serving God is obedience to Him. Serving God is about obedience to Him. Let me say it again. That serving God is not about preaching. Serving God is not about singing. Serving God is not about prophesying. Serving God is not about apostolic, but serving God is about obedience to Him. If you are not obedient to Him, we are not serving Him. Yes. Kutumikia Mungu, utumishi, servanthood is not about preaching or anything, but serving God, servanthood is just about obedience to Him. Hallelujah. Kumtumikia Mungu si habari ya kuhubiri. Kumtumikia Mungu si habari tu ya kuimba. Kumtumikia Mungu si kutoa unabii tu. Kumtumikia Mungu si kufanya utume, lakini kumtumikia Mungu wala sio kufundisha neno la Mungu. Kumtumikia Mungu si habari ya uchungaji. Kumtumikia Mungu ni kutii anayoyaelekeza, kuyafanya maelekezo yake. Huo ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kama hatufanyi hivyo sisi sio watumishi wake, kwa sababu utumishi ni kutii kile ambacho anakizungumza. Bwana Yesu na asifiwe sana. So ni muhimu sana tukaelewa. Ndio maana tunahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu kwenye kila hatua. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ni muhimu sana tukajua kwamba Mungu anajua kila muda una tukio lake. Yaani kwenye safari ya mtu ya maisha, kila muda, kila nyakati, ziko nyakati na majira. Zile nyakati na majira yake yako na matukio yake. Sasa kama hatutapata maelekezo tukafanya kwa uzoefu, tutajipata kama kuna maeneo mengine tutafeli. Lakini naomba niseme hivi mpendwa, kabla hatujasoma na Mungu, niseme hivi kwamba mtu anapofanya vitu vinavyofanana kila siku, yani kunapokuwa na formula fulani ya utendaji wa mambo, hasa kwa mtumishi, kunakuwa na, unakuta kuna formula ya utendaji wa mambo. Jambo lote likishakuwa la formula halina Mungu, hilo ni la kwako mwenyewe.
Yesu anafanya mambo tofauti, jambo lile lile lakini kwa njia tofauti tofauti. Nataka kusema hivi, ikiwa kuna formula ya uponyaji au ya miujiza kanisani, kuna formula fulani kwamba ili uponyaji utokee ni maji yanatumika, ikiwa ili jambo fulani litokee ni mafuta yanatumika, si mafuta ya upako, si ni fruto inatumika, si ni nini, ni chumvi inatumika, si ni vitambaa, si ni keki, si ni vitu gani. Kukisha kuwa na hiyo formula, naomba niseme hivi, tayari hapo Mungu ameachwa, Mungu hayupo, kwa sababu Mungu hafanyagi vitu kwa formula. Mungu anaga formula ya utendaji wa mambo? Hapana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yaani kila kitu, kwa sababu kila kitu kina maelekezo yake. Mungu hawezi kutoa maelekezo yanayofanana kwenye kila jambo. Yaani ni kwa kama vile ni mgonjwa kwamba anakuja ana typhoid, tunajua tu dawa yake ni hii. Kama ana malaria dawa zake ni hizi. Kama ana ni maumivu, hata maumivu yenyewe ana dawa tofauti tofauti. So brother and my sister, tafadhali ni muhimu sana ukaelewa Mungu ana maelekezo kwenye kila kitu, hajatuwekea formula. Tunapokuwa na formula, manake sio yeye anayetenda, ni sisi, ni mazoea, na Mungu hayuko hapo. Yesu na atusaidie sana. Twende kitabu cha Marko sura ya 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Muhimu sana hii tukaielewa, mpendwa mtumishi wa Bwana. Ni muhimu sana tukauliza Mungu tukapata maelekezo kwenye kila hatua. Naomba tusome hii 10:46 Marko, pale kwa habari za Bartimayo. Neno la Mungu linasema hivi kwenye ule mstari wa 46, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Angalia hapa, Yesu yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona vile ambavyo Yesu anafanya hapa tofauti kabisa na vile ambavyo watu wamezoea. Angalia, Yesu anaita yule kipofu aje. Kipofu analetwa kweli, anakuja. Anapokuja anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu au Bartimayo anasema, mimi nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Kila nataka uone hapa, Yesu hapa anamwambia nenda, imani yako imekuponya. Huyu ni kipofu. Huyu ni kipofu, anaambiwa nenda, imani yako imekuponya. Na kile kitendo cha kuambiwa hivi, anaondoka hapo, amepata kuona. Twende kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana 9. Tuone tukio kama linalofanana na hilo. Yesu alifanyaje? 9 Yohana 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Alipokwisha kusema, naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, yani manake mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirike ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Alipokwisha kusema hayo, nataka uone huyu mtu ni kipofu, the same problem, blind, another blind met Jesus here. Na Yesu anafanya tukio lingine la tofauti kabisa. Tatizo ni lile lile, upofu. Hapa pale mwanzo alimwambia imani yako imekuponya. Hapa anafanya tukio la tofauti kwa tatizo lile lile, yaani mtu mwenye shida ile ile, lakini Yesu hana formula. Yesu hafanyi kwa namna hiyo. Tazama hapa kitu anafanya. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini. Unaona, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia nenda kanawe katika birika ya Siloamu, kwenye mabano maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Haleluya sana. Nataka uone jambo hili hapa, jinsi ambavyo Yesu anafanya kwa Bartimayo, the same blind. Yesu anamwambia nenda, imani yako imekuponya. Halafu anapata kuona. Halafu hapa amekutana na kipofu mwingine ameketi kando ya njia, anakutana kipofu, tatizo lile lile. Anazungumza mambo kadhaa baada ya maswali ya wanafunzi, alafu anatema mate chini, anatengeneza matope, anampaka. Anapompaka kwenye macho, anamwambia nenda kanawe Siloamu. Anaenda kunawa, jamaa anarudi anaona. Sasa hapa tunaona jambo moja linashughulikiwa kwa namna mbili tofauti, yaani tatizo lile linalofanana lakini namna tofauti. Najiuliza, sisi formula ya uponyaji kwa kutumia mafuta, formula ya uponyaji kwa kutumia chumvi, formula ya uponyaji kwa kutumia keki, kwa kutumia vitambaa, formula ya chochote kile, nauliza imetoka wapi? Nataka kusema na nyinyi wanadamu, nataka kusema na nyinyi watumishi wa Bwana, nataka kusema na wanadamu tujue, na kanisa la Bwana tujue ya kwamba utambulisho wetu si mafuta ya upako, utambulisho wetu si maji ya upako, utambulisho wetu wala sio habari ya fruto wala chumvi wala leso wala vinginevyo. Utambulisho wetu ni jina la Yesu aliye hai. Huo ndio utambulisho wetu wa mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utambulisho wetu. So it's very important to understand this and to know. Hallelujah. Ni muhimu sana kujua Yesu anafanya tofauti tofauti, tatizo lile lile anaponya kwa namna tofauti. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Haleluya sana. Naomba tuendelee kidogo pale, tusome kitabu kingine hapo hapo, lakini nataka ushike sana hii kitu. Mungu hataki tuwe na formula fulani. Mungu akutupatia formula fulani ya utendaji wa mambo. Hapana, Mungu akutupatia hiyo. Mungu alitupatia jina lake na Roho Mtakatifu atupe maelekezo kwenye kila hatua. Tatizo linaweza kuwa ni lile lile. Ngoja nikwambie, ngoja niseme na wewe kidogo katika jambo hili. Sikia, Mungu au wana wa Israel wanakutana na changamoto mbalimbali kwenye safari yao. Safari ni ile ile, changamoto ile ile ya maji ya kunywa, lakini namna ya upatikanaji au namna ya utendaji au namna ya miujiza ni tofauti kabisa. Tazama kitu hiki hapa. Musa akiwa kule jangwani na wana wa Israeli, wana wa Israeli wanalilia maji. Mungu anamwambia nenda kaupige ule mwamba unatoa maji, na anaenda pale anaupiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Wana wa Israeli wakanywa wao na watoto na wanyama, kila kitu, kila mmoja akapata maji, wakanywa na wakafurahi, wakaburudika. Safari ikaendelea. Baada ya muda fulani linatokea tatizo lile lile tena la kiu, maji hakuna. Waliokuwa nayo wamebeba kwenye viriba ya maisha. Wakiwa pale, Mungu anamwagiza Musa, anamwambia nenda chukua fimbo yako, uko ule mwamba pale unauona, nenda kausemeshe, nenda kausemeshe, nenda kausemeshe, usiupige, nenda kausemeshe. Kule mwanzo uliupiga, hapa nenda kausemeshe, uambie utoe maji. Haleluya! Nataka uone hapa changamoto ile ile, shida ile ile, lakini utatuzi tofauti tofauti. Mungu hanaga formula ya utendaji wa miujiza. Mungu hanaga formula ya utendaji wa mambo yake. Anafanya tofauti tofauti kulingana na maelekezo na nyakati na majira yaliyopo. Yesu atusaidie sana. Hanaga hiyo. Hiyo biashara ya formula inatoka wapi? Tumeitoa wapi? Mungu hayuko hivyo.
Mungu hayuko namna hiyo. Kila kitu kina wakati wake. Ingelikuwa ni kwamba yani mtu anakuja, hebu sikia, hii ni ajabu. Mtu anakuja ana shida ya miguu, anapewa maji. Amekuja kesho kutwa ana tatizo la tumbo, anapewa maji. Amekuja Yesu nene, amepewa maji. Kwani imekuwa ni dozi? Yesu na atusaidie sana. Haiko hivyo. Tumepewa jina la Yesu peke yake. Sijakataa maelekezo ya Roho Mtakatifu ni mazuri sana, lakini yasiyo formula, kwa sababu uliona jana ilifanyika ulipompa maji Mungu akamponya. Usifanye kuwa formula, hapana. Hiyo ilikuwa maelekezo ya siku hiyo. Leo muulize Bwana, atakupatia namna nyingine. Haleluya sana. So ni muhimu sana tukaishika na kuielewa. Haleluya sana. Naomba tusome kitabu hicho hicho cha Yohana Mtakatifu, twende sura ya 5 mstari wa 19. Tusome mambo kadhaa pale. Yohana Mtakatifu 5:9, sorry, 5:19 kuendelea. Neno la Mungu linasema hivi. Haleluya sana. Hii nataka uelewe vizuri. Tazama kitu jamani, tunayemfuata ni Yesu kama kiongozi. Ndiye tunayemfuata, hatufuati mwanadamu, hatufuati kiumbe kingine chochote. Tunamfuata Yesu kama kiongozi mkuu. Kama sio yeye tunayemfuata, hakuna mwingine tunayemfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana tukaelewa kwamba tunayemfuata ni Yesu kama kiongozi mkuu. Kwa sababu hiyo tunafuata mfano wake na sio vinginevyo. Tazama jinsi ambavyo Yesu anafanya huduma yake hapa. Angalia sura ya 5 mstari wa 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana ahuisha wale awatakao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hapa hawezi kutenda neno mwenyewe isipokuwa kwa maelekezo ya Baba, kwa kufuata Baba. Najiuliza, sisi tunatenda mambo haya ambayo tunayatenda na kuyapanga na kuyafanya duniani. Nauliza, tunafanya haya kwa maelekezo ya nani? Haya yote tunayofanya, naomba jiulize, jihoji mwenyewe, my brother. Unafanya hayo kwa maelekezo ya nani? Nani ameyaelekeza hayo? Au unafuata mfano wa nani? Nani unayemfuata? Sasa ni muhimu sana tukaelewa hili. Yesu mwenyewe anakiri afanye tu ili mradi, no, anafanya according to the fathers. Hallelujah. Yesu mwenyewe anasema, halafu sisi tuna uwezo wa kufanya tunayoyaona. Najiuliza, uwezo tunatoa wapi? Muhimu sana tupate kuelewa. Na Mungu atupe neema. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka. Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo hai, alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Yeye naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo Makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. 30 ndio sana, sana naitaka. Anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30, utazama kitu Yesu anazungumza. Anasema mimi, yani Yesu, siwezi kufanya neno mwenyewe, ila vile ambavyo ninasikia kwa Baba ndivyo ninavyofanya. Wapendwa, nisikie niwaambieni kitu. Kama tuko kwenye ufalme wa Mungu, kama tumetolewa kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu, tutafute maelekezo kwa Mungu kwenye kila hatua ya maisha yetu. In every step of our life. Wacha tuitafute sauti ya Bwana, tutafute maelekezo ya Mungu, tuyasikie. Mungu akitupatia maelekezo ni nini analenga, anataka iweje, tusikie na tutende kulingana na vile ambavyo ametuelekeza. Tuache habari ya kufanya kwa uzoefu, tuache habari ya kufanya kulingana na masomo tuliyosoma kwenye theology, tuache kufanya kulingana na degree zetu na vinginevyo, tuache utashi wetu wenyewe na tufanye vile Mungu anavyotaka, tusikie kwake. Bwana Yesu asifiwe. It's very important tusikie maelekezo kwa Bwana. Sasa kama hatusikii maelekezo kwake, haina maana. Haina maana. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, haina maana kuishi, haina maana kujulikana, haina furaha, haina maana kama ni nje ya makusudi ya Mungu. So ni muhimu sana tuelewe, Bwana atupatie maelekezo, acha tutafute uso wake atupe maelekezo, nini cha kufanya na kwa namna gani, atupatie maelekezo. Sasa kama ana nafasi ya kutoa maelekezo, mbona kama utawala wake hauko kwetu? Na kama utawala wake hauko kwetu, sisi watu wa ufalme wake. Na kama sisi watu wa ufalme wake, manake ni nini? Ni kusema nini? Ni hatari mbaya sana. So ni muhimu sana tukubali kutawaliwa na yeye. Hata tumuulize maswali kwa kila jambo, tumuulize na anajibu. Tumuulize, tuache kufanya ili mradi. Bwana Yesu na atusaidie sana. Ndio, tuache kufanya ili mradi, lakini tufanye kulingana na vile ambavyo Mungu anatamani. Tusikie kwake, tukishasikia kwake tufanye kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu sana brother, katika jina la Yesu. Sasa tukapata nafasi ya kuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kumbuka tuko kwenye kipengele cha tatu ama kanuni ya tatu ambayo ni ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiangalia ile ambayo tunaita sala ya Bwana, lakini sio sala ya Bwana, ni kanuni ambazo Yesu aliwapatia wanafunzi wake ili waweze kuwa matokeo kamili ya kazi ya msalaba, na yeye mwenyewe aweze kuwa pamoja nasi, uwepo wake uweze kutembea na sisi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu tena Bwana, katika asubuhi ya leo. Libarikiwe jina lako takatifu, mfalme mwenye nguvu. Asante kwa sababu ya wakati huu Bwana wangu na Baba yangu, umeendelea kusema nasi. Ninakuomba e Bwana wangu, katupe neema tena zaidi sana, kwa kuwa tunakuhitaji wewe na tunahitaji msaada na neema yako Mungu mtakatifu, kwamba ukatuongoze Baba. Tunaomba neema yako mfalme na iwe pamoja nasi e Bwana. Roho Mtakatifu kapate nafasi ya kuendelea kuzungumza nasi, ukaendelea kutupatia maelekezo e Bwana. Baba, tunaomba matengenezo mapya e Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi sana Mungu mtakatifu, Bwana wangu, naomba neema yako e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai e Bwana.